Majaribu ni nini? Jaribu ni jambo lolote linalopelekea mashaka, hofu, hasira, kukosa amani, linalotesa. Na tafsiri hii sio rasmi sana kwamba haibadiliki. Wewe huko unaweza ukabadilisha au ukaongezea, lakini kwa mujibu wa Mathayo 26 mstari wa 41, Biblia inasema tusiingie majaribuni. Maana yake kuwa na majaribu si jambo jema. Mwenye majaribu ni mtu ambaye hayupo katika amani, ni mtu ambaye yupo katika kipindi ambacho hakifurahii. Mtu mwenye majaribu. Mimi tangu nimekuwa sijawahi kusikia mtu akisema oh, haleluya, namshukuru Mungu kwa majaribu nilionayo yananifariji kwa kweli. Sijawahi kusikia. Kila aliye kwenye majaribu ana uso wa huzuni. Wakati sahihi anaopaswa mtu kuomba ni wakati gani? Kesheni, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili hautaki. Kuna aina mbili za majaribu, alafu ya tatu sio aina ya majaribu isipokuwa ni hali ambayo pia nitaifafanua uielewe. Mtu akiwa kwenye shida, mtu akiwa kwenye jambo lisilofurahisha, huwa hajui ni nini kilichosababisha, na hali hiyo humpelekea kushindwa kujua namna gani ya pambana. Mtu akiwa kwenye shida, mtu akiwa kwenye jaribu, anashindwa kujua chanzo cha jaribu ni nini, hivyo anajikuta anashindwa kujua ni namna gani apambane. Kuna namna ambayo inatokea ili hiyo hali ngumu ikupate. Maana yake kabla hujakutwa na jaribu, kabla hujakutwa na hali inayokuchanganya, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho, ndipo hiyo hali inakukuta. Ayubu 1:10. Jaribu la aina ya kwanza ni lile ambalo linaletwa na Mungu mwenyewe. Mungu huwa anawajaribu watu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ya kwanza ni majaribu anayotoa Mungu kwa kuangalia moyo na kuupima na kwa ajili ya kumpa tuzo mtu. Narudia ili kukae kwenye ubongo.
Amina.
Lakini kuna hali inayotokana na kawaida ya wanadamu, mojawapo nimekuambia ni kwa sababu mtu anakuwa ni mchanga. Ya tatu, na majaribu aina ya pili ni yanayotoka kwa shetani. Hayo sasa ndo tukayaangalia vizuri. Mathayo 4:1.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna mambo mawili. Yesu anakaa nafasi ya mtu aliyeokoka, sawa? Nyoka anakaa nafasi ya shetani ambayo tumesema ndo mjaribu, si ndio? Si ndio? Nimekwambia majaribu yako ya aina mbili na ile ya tatu ni hali. Ya kwanza ni Mungu, tumeona lengo la Mungu. Sasa ya shetani ndiyo ambayo ni ya pili. Amemfuata Yesu, anakwenda kumjaribu. Cha kwanza naomba ufahamu, shetani amepewa ruhusa ya kutujaribu. Hata Yesu anawaambia hawa wanafunzi, kesheni, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Anawaambia hawa wanafunzi kwa sababu anajua kuna wakati wa kujaribiwa na shetani. Majaribu ya shetani sio kama ya Mungu. Ya shetani ni mtego. Majaribu Anasema hivi, baada ya kupandishwa mlimani, kwanza aliambiwa ayabadilishe mawe yawe mkate. Watumishi wa Mungu, hicho kipengele cha kubadilisha mawe yawe mkate ni somo kabisa. Mkate ni nini? Yesu ni nani? Kwa nini iwe mawe na mkate? Kwa nini chakula ni muda wa njaa? Pale kuna somo kabisa zima. Ninaposema ni somo, ninamaanisha huu mchakato wa kukupata wewe sio wa kitoto. Shetani haji tu leo amekuroga, amekuchukua, amekugeuza, amekufanya anavyotaka. Kuna kamchakato. Kitendo cha wewe kutamani kuwa kama mtu fulani sio kitendo cha masaa, kinaweza kikawa ni kitendo hata cha mwaka mzima au miaka miwili. Ulishayatamani tu maisha ya mtu fulani. Na naomba nikwambie kitu, kujiunga kwenye uchawi au Freemason sio kazi ngumu. Kadri unavyozidi kutamani kitu ambacho kipo kinyume cha utaratibu, ninakueleza kabisa, una download ufalme wa shetani kuingia ndani mwako. Hiyo nakueleza kabisa. Wachungaji wengi na watumishi wengi wameanza wakiwa na moto wa Mungu, lakini sasa hivi hawana moto wa Mungu, wana mambo mengine ya kichawi kabisa. Nakueleza, anapokuwa anatamani, alafu akipita mjini shetani anamsikilizisha, njoo ujiunge Freemason namba 0 Freemason. Anapata moyo, utajiri ni wa kufikia. Utakuwa tajiri kwa muda wa miezi 6, miezi miwili, miezi miwili. Anakuwa kama anajadili fulani, kama anajadili fulani, anajadili fulani, anajadili, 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 anajadili. Mwisho wa siku anaanza kubadilika hata mtazamo. Hapo usishangae unaanza kuota ndoto, unaanza kusaini picha yako passport size imewekwa kwenye bango, inatembezwa mji mzima. Tayari umeshaungwa. Alafu taratibu taratibu unaanza kujikuta hujielewi. Kitendo cha shetani kumwambia Yesu, badilisha mawe yawe mkate, angalia miliki ya dunia hii yote unisujudie mimi, ni kamchakato. Ni kamchakato. Ndio majaribu hayo sasa. Majaribu sio Yesu, sio shetani kumshawishi Yesu. Majaribu ni baada ya Yesu kukubali kumsujudia, maisha yanayofuata sasa ndio majaribu. Hapo umenielewa? Amna. Kwa mfano wewe sasa hivi imo inakuingia akili, na mimi nijiunge na wale mashosti wa Nyihogo, tuingie kwenye ule mradi sio ni nini nini nini. Lakini ule mradi mnaotaka kuingia sio mpango wa nani? Wa Mungu. Jamani, mimi niliwahi kuingia kwenye vikundi vya kukopa hivi. Nilikuwa na duka hapa Nyihogo. Ukishuka hii barabara hii ukifika kuna jengo kubwa naliita jumba la dhahabu. Chumba cha kwanza ni cha kwangu, kimeandikwa mpaka leo hawajafuta. Believe Home Shopping Center. Ndugu yangu, nilikuwa nikifika kuliona duka nasikia roho inalipuka. Duka langu halidai mtu, lakini nikiliona duka roho inalipuka. Madeni. Ikifika siku ya marejesho, yaani siku ya marejesho inakuwa kama siku ya kipepo duniani. Asikwambie mtu madeni haya sio mazuri jamani. Wakati nashawishiwa na yule ndugu kujiunga, ananiambia riba zake ndogo tu, tukiingia kwenye vikundi hata mnizi tunakuwa tunarudisha. Pale nilikuwa sijaingia majaribuni. Baada ya kuzichukua sasa, nikasaini nimezichukua, nitarejesha. Nikaondoka nazo, nikatoka kwenye ile ofisi ya Finca, naondoka. Majaribu yanaanzia kwangu. Nipate ya kwangu, nipate ya Finca, nipate yule we, sio mchezo. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza Majaribu ya Mungu hayazai dhambi wala mauti. Sawa? Ndio maana mwanzo nilikwambia ukiona umetumbukia dhambini, hayo sio ya Mungu. Umeelewa sasa? Ya shetani ana lengo la kukutumbukiza kwenye shimo na kukufuta kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni aina ya pili ya majaribu, ambayo majaribu haya mwenye nayo ni shetani, ambayo majaribu haya ili kufahamu kwamba hili sasa ni la shetani, dalili ya kwanza utaona unaelekea dhambini, unalo na linakutuma kufanyafanya dhambi tu, jua hilo ni la shetani. Biblia inasema ile dhambi sasa ikishakaa ndani yako ikakomaa, matokeo yake inazaa mauti. Sasa mauti sio haya ya mwili peke yake. Unaweza ukawa umekufa kiroho. Omba uombavyo usikii mpenyo, pagumu kama nini. Tena siku ukiomba unachapwa fimbo na wachawi. Maana Mungu hamsikii mwenye dhambi, ulishatoka muda mrefu huko. Sasa unaenda kibishi kibishi tu na mazoea. Pale mauti imekukuta. Jamani, mauti waga mnaisikia ikiongea? Mnajuaje wakati mmeweka kwenye jeneza inaumia inaongea? Inawezekana inawaongelesha muisikii. Ila kwa sababu imekufa mwili ndio maana muisikii. Inawezekana ina mawasiliano katika ulimwengu ule mwingine. Wale wanaochukulia msukule wakarudi, si wanawaambiaga tulikuwa tunakuita hata usemi au tusikii. Ushakusikia hiyo? Sasa Biblia inaposema dhambi huzaa mauti, inaweza ikawa ni mauti ya kiroho. Huwezi ukaanza kufanya dhambi muda huo Mungu akakukataa. Mungu ni Mungu wa rehema, anakuvumilia. Luka 18, nawavumilia, amesema hivyo. Nawavumilia. Sasa ukifikia mahali dhambi imekomaa, ndio Biblia inasema ikikomaa inazaa nini? Mauti. Anakuwa hakusikii kabisa. Kama kuna changamoto unayoipitia sahihi, naomba uiweke kwenye mizani kulingana na somo ulilopata. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 40 41, kesheni, ombeni msije mkaingia majaribu. Majaribu anayosema Bwana Yesu ni haya ambayo ni mtego wa shetani. Umenielewa? Wakati ambao mimi natakiwa nisali, wakati ambao wewe unatakiwa usali, ni wakati huu ambao wewe hujaingia kwenye majaribu.
Amen.
Ndio wakati sahihi wa kusali. Unapoamka, unapoanzisha mradi, unapotaka kufanya nini, anza kwanza kuliweka jambo mikononi mwa